Sema asante. Asante kwa ajili ya wakati huu ambapo tunajihudhurisha tena mbele zako. Asante kwa ajili ya kutufundisha neno lako. Asante kwa sababu ninaamini kabisa leo hii utaenda kuzungumza na sisi kwa lugha nyepesi ambayo tutaielewa. Lakini jambo moja ambalo ninalifahamu Mungu, siku ya kesho utaenda kushughulika na kila kikwazo kinachofanya tushindwe kuongezeka, tushindwe kufikia kwenye ile hatima ambayo wewe umekusudia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba nikiamini, amen. Amen. Mungu awabariki. Mnaweza kurudi kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya kwanza, siku ya jana ambayo tulianza. Na jana nilikuwa nimeweka msingi mzuri sana wa kutaka ujue kwamba kila mtu miongoni mwetu kuna kitu kizuri na kikubwa ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Na nikakufundisha jana, nikasema mtu ambaye Mungu amemwekea kitu ndani yake, huyu mtu huwezi kushindana naye. Na nikakupitisha kwenye baadhi ya maandiko na nikakueleza kwamba Mungu huwa analiangalia neno lake, na hilo neno huwa analiweka ndani ya mtu. Kwa huwa analiangalia neno lake ili alitimilize. Kwa yule mtu anapokuwa akiishi duniani anakuwa na sapoti ya kimungu. Lakini nikakwambia, tulijiuliza kwamba kuna watu ambao wanajua kitu Mungu anachotaka wafanye, wengine wako kwenye njia hiyo, lakini kwa nini bado vitu vyao vinakwama? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ndani yake anajua kabisa kuna namna Mungu amenipa kuwa kiongozi, na mpaka sasa hivi ni kiongozi kwenye taasisi fulani au kwenye kampuni fulani au kwenye shirika fulani, lakini katikati ya huo uongozi alionao bado imekuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini kuna wengine wanajua kitu ambacho Mungu amewapa ndani yao, lakini kila wakijaribu kukifanya kinashindikanika. Ule mwaka mpya si ndio mwaka kuandika malengo? Anaandika mwezi wa kwanza nitaanza. Lakini utashangaa sasa hivi ni mwezi wa pili hujagusa bado. Alafu itafika Disemba bado. Shida iko wapi? Leo nitazungumza kwa habari ya makundi mawili ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo katika hayo makundi mawili ya watu, kesho wakati tunaomba, popote hawa watu walipokandamizwa na nguvu za giza, Mungu ataenda kuwafungua. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu mwingine anasema, najua mtumishi hajui, mimi nina vifungo tena vya chuma. Nimeombewa na kuombewa, lakini wapi? Wote waliokuombea ni watumishi wa Mungu, lakini Mungu hajashindwa. Anakuandalia tu siku maalum. Bwana Yesu asifiwe. Na rafiki yangu mmoja tulisoma naye Olevo. Toka tumeanza huduma Dodoma alikuwa anakuja, tuko kule kanisani anasali reality. Amekaa muda mrefu, kama miezi miwili iliyopita akanitext. Akaniambia, Sunbella, sielewi. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia, hivi nyinyi hamwapangi watu kweli? Nikamuuliza kwa nini? Akaambia watu wanaopigaga makelele wanaanguka, hawapangi kweli Sunbella? Akaniambia, mbona mimi nimesali hapo kanisani kwako muda mrefu, toka mnaanza Dodoma nipo, ninaona tu watu wanapata hizo shida, lakini mimi ina maana sina shida. Nikamwambia, lakini bado Mungu kuna siku yako na atakayofanyaje kukushughulikia. Akaniambia, nina doubt. Nikamwambia Mungu akusaidie. Sasa Jumapili iliyopita hii tuko tuna ibada nzuri sana inaitwa Mateso ya Familia. Unaweza ukaiangalia YouTube. Niko kwenye ibada, hata sijajua kama alikuwepo. Nimemaliza ibada, nimeenda nyumbani, sasa niko kuna preview. Unajua sisi watumishi tukifundisha afu na sisi tunaenda kujifunza. Ukiangalia, ukiplay unajifunza vitu vingi sana.
Kwa sababu mara nyingi tunapokuwa tunaongea hapa hatuongei sisi kama sisi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati na preview ile ibada nasikiliza, wakati wa maombezi nikamwona yule rafiki yangu ameshikwa na wakaka, kafungwa kanga, anapiga watu ngumi. Nikasema, na yeye leo tumempanga. Sasa nikashika simu kabisa nimcheki. Lakini nikasema Sunbella mchokozi, tulia. Kwa nikatulia. Nikiwa Arusha akani text. Akaniambia, mtumishi, Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia amina. Akaniambia kumbe haya mambo yapo. Kama sijamuona nikamuuliza yapi? Akaniambia kuniona kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hutuma neno. Ukiona neno limekuja kwako, jua Mungu anakuja kulithibitisha. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa na uhakika kabisa Mungu alikupa neema ya kuhudhuria, hata tutakapoingia kwenye maombi, Mungu huyo huyo ataenda kukugusa. Amen. Leo nataka nizungumze kwa habari ya makundi mawili ya watu. Ninajua wote katikati yetu hakuna mtu ambaye Mungu hajaweka kitu chochote ndani yake. Kwa sababu aliweka kitu ndani yako, ndio maana alikuruhusu uzaliwe hapa duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa duniani ulikuja kwa ajili ya kutimiza kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. As long as uko duniani, una sababu ya kuwepo duniani. Kuna kitu ambacho Mungu anakitarajia na kuna kitu ambacho Mungu anakikusudia. Ndio maana duniani hakuna mtu ambaye ni sifuri kwenye kila kitu. Huyu mtu ambaye anaonekanika sifuri kwenye kila kitu, kuna sehemu ambayo hajaigundua, ambayo kwenye hilo eneo yeye ndo the best. As long as hajafanya hilo eneo, anawezekanika kawa anaonekanika ni mtu asiyo na thamani, kwa sababu hajagundua njia yake anayotakiwa kuipitia. Lakini leo nataka tuzungumze, kuna watu ambao wamegundua na wamejua kwamba nini anatakiwa kufanya. Na njia mojawapo ya kujua kitu ambacho Mungu amekuumbia, unapokuwa ukikifanya kile kitu ndio inakupa furaha ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya kitu Mungu alichokuumbia, hata kama faida yake ni ndogo, lakini ndani yako unakuwa na furaha. Na ndani yako unakuwa na msukumo wa hilo jambo. Ukiwa unafanya kile ulichoitiwa kukifanya, hauna Blue Monday. Kuna mtu Jumatatu ikikaribia anakasirika, Ijumaa ikifika anashangilia. Kile unachokifanya kitakupa furaha, kitakupa amani. Na hata kama unafanya kitu kingine nje ya kile, lakini utagundua moyo wako unavutiwa sana na hicho kitu. Ndio maana kuna watu wameajiriwa makazini, lakini mioyo yao iko kwenye biashara. Bwana Yesu asifiwe. Kama utakuwa na muda wiki ijayo kuanzia Jumatano nitakuwa online, nitakuwa nafundisha wafanya biashara na wawekezaji Dar es Salaam, lakini tutairusha online. Bwana Yesu asifiwe. Nitazungumza unafanyaje endapo unagundua uko kwenye field nyingine na Mungu kakuitia kwenye field nyingine. Leo sitaki uende uka resign. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vya kujifunza. Amen. Sasa mtu anapokuwa amekwama, maana amejua ndani yake kitu Mungu kamuumbia, lakini namna gani anatakiwa afanye ili aweze kufanikiwa hapa duniani. Kundi la kwanza la watu ni kundi ambalo wanapambana vita kuanza kukifanya kile Mungu alichowaumbia ndani. Vita yao ni kubwa kwenye kuanza kile kitu ambacho Mungu amewaumbia ndani.
Hawa ni watu ambao anajua kabisa ndani yangu nimeumbiwa kuwa mwanasiasa, lakini hata kuchaguliwa kuwa balozi hachaguliwi wa nyumba kumi. Kilichoko ndani yake hakiwezekaniki kuzaliwa. Vita inakuwa kubwa, na hata akijaribu hafanikiwi. Sasa nisikilize kwa makini, tutaingia na kwenye maandiko. Adui huwa hawezi kumzuia Mungu kuweka kitu ndani yako. Adui huwa hawezi kumzuia Mungu kuweka kitu ndani yako, ila adui hupigana vita kilichoko ndani yako kisizaliwe. Adui hupigana vita kuhakikisha kile Mungu alichokiweka ndani yako kisizaliwe. Na ndio maana kuna watu wengi sana watakufa wakiwa bado na vile vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yao. Watakufa wakiwa bado na mawazo, watakufa wakiwa bado na maono, watakufa bado wakiwa na vitu vikubwa sana ndani yao. Kwa nini? Shida sio Mungu kuviweka, ila kuna vita hawakuweza kupambana ya kuweza kuvitoa hivyo vitu ndani yao vije katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hujawahi kukutana na watu ukiwasikiliza maono walionayo unajiona we ni mjinga. Kuna watu wanaongea, anaweza akakaa akakuelezea wazo, na unakuta ni mfanyabiashara, akakuelezea hilo wazo la biashara, alafu ukajiuliza, hivi huyu jamaa anasubiri nini kuwa bilionea? Ukaongea naye mwaka huu, ukakutana naye mwakani, atakusimulia the same wazo. Mwaka kesho kutwa the same wazo, atakuwa na watoto the same wazo, anazeeka the same wazo. Maanake shida sio kitu kilichoko ndani yake, ila kuna vita hajaijua ya kuweza kutoa kilichoko ndani yake kuja nje. Kwa huyu mtu anabakiwa kuwa na hiyo package na huo uwezo ndani yake, lakini hafanyi. Anisikilize, watu wanaofanikiwa sana duniani ni wale watu ambao wana uwezo wa kujua ability iliyopo ndani ya mtu, alafu akamuingiza kwenye kampuni zao. Yule mtu ana hiyo neema, kwa hiyo ile neema as long as yuko ndani ya ile kampuni, kwa sababu Mungu kamwekea kile kitu, ile kampuni inaendelea kustawi. Haistawi kwa sababu ya yule visionnaire, inastawi kwa sababu kuna mtu ana neema kwenye ile eneo, na kwa sababu yule mtu yumo mule ndani, ile kampuni inaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa adui anachopambana nacho siku zote, hana shida ukiwa na mawazo. Shetani hana shida ukiwa na maono, na wala hahangaiki kuyafuta hayo maono ndani yako. Huo uwezo hana, ila vita yake ni kuhakikisha kilichoko ndani yako hakitoki nje. Nataka tuingie kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie mifano halisi kwenye neno la Mungu. Na nitaanza kuzungumza kwa habari kidogo ya wana wa Israeli, alafu utaenda kunisomea. Nataka nikupe ka historia kifupi ili ujue huo mstari umetokea wapi. Wana wa Israeli walipoingia utumwani, wana wa Israeli walikuwa wanazaana sana. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanazaana sana sana sana.
Kwa walikuwa wanaongezeka. Pamoja walikuwa utumwani, pamoja na kwamba maisha yalikuwa ni magumu, lakini namba yao ilikuwa inaongezeka kwa kasi. Na mfalme wa Misri akashtuka, akaona kama hawa Waisraeli watazidi kuongezeka hapa Misri wakati wao ni watumwa, kuna siku inakuja watakuwa wengi, na wakiwa wengi kuliko wa Misri watachukua nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Farao akijua hilo akaamua kutafuta maspecialist wakunga. Na hao wakunga mmoja alikuwa anaitwa Shifra, mwingine anaitwa Pua. Akawaambia, sikilizeni nyinyi wakunga, mtakapokuwa mnaenda kuwazalisha wanawake wa Israeli, mkiona huyu mwanamke kazaa mtoto wa kiume, wakati mnamzalisha hakikisheni mnamnyonga kichwa, alafu akitoka anatoka amekufa, kwa sababu wakati huo mama hana uwezo wa kumonitor the situation, mtamwambia mtoto amefariki. Lakini akiwa mwanamke mwacheni. Kwa nini Farao alisema hivyo? Ni kwa sababu alijua ukoo unaongozwa na wanaume. As long as akizaliwa mwanamke ataolewa na Wamisri na ule ukoo utakuwa wa kinini? Wa Kimisri. Lakini akizaliwa Muisraeli, yule Muisraeli akioa Muisraeli mwenzake, bado Waisraeli wataongozana. Akimuoa Misri, bado Misri atakuwa Muisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akamwambia sasa, ili tuweze kuzuia hichi kitu, wewe Shifra na wewe Pua, mkienda kuzalisha, hakikisheni wakati mnazalisha, kitu cha kwanza mnaangalia jinsia. Mkigundua huyu mtoto ni wa kike, mwacheni. Mkigundua wa kiume, mnyongeni, mumue. Wale wakunga wakaondoka. Kila mwanamke wa Kiebrania akiwa anazaa, wakienda wanaangalia kweli, wanakuta ni mtoto wa kiume, mioyo yao inawasuta, wanajisikia vibaya kumnyonga, kwa wakawa hawanyongi, wanazaa. Mfalme akaona mbona watoto bado wanaongezeka tena wa kiume, ikabidi awaite. Alivyowaita akawauliza, si niliwapa amri kwamba mtoto akizaliwa wa kiume mummalize? Mbona ninaona watoto wa kiume? Wakamwambia mfalme, hawa waliongopa. Akasema, mfalme, hawa wanawake wa Kiebrania hao ni hatari sana. Tukisikia wameshikwa na uchungu, tunapokimbilia kwenda, kabla hatujafika tunakuta wameshazaa. Na kwa sababu wameshazaa tunashindwa kuua. Kwa hiyo njama ya kwanza ya mfalme ikashindikanika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya kuona hilo limeshindikanika, ikabidi mfalme apitishe sheria kwenye nchi, na ndicho hicho ambacho tunaenda kukisoma. Amen. Kitabu cha Kutoka mlango wa kwanza, nisomee mstari wa 22.
Neno la Mungu linasema katika Kutoka sura ya kwanza mstari wa 22. Mstari wa 22. Kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akasema, kila mtoto mwanaume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamhifadhi hai.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ikawa ni sheria, sio akiwa anazaliwa tu, akishazaliwa, hata kama mmemkuta miezi mitatu, miezi miwili. Lakini jambo moja ambalo ninataka nilipitishe kama sheria, mtoto yoyote atakayezaliwa wa kiume, nyinyi askari mtahakikisha mnamkamata yule mtoto, alafu mnaenda mnamtupa kwenye mto. Kwa hakikuwa tena kitu cha kificho, haikuwa tena hila, ila ilikuwa ni sheria. Kwa wana wa Israeli wakajua kwamba kumbe sasa hivi ukizaa tu mtoto wa kiume, huyo mtoto anauawa. Nataka ujiulize, kwa nini hiyo sheria ilipitishwa? Ni kwa sababu Musa alikuwa anaenda kuzaliwa.
Na Musa ndio Mungu alimuandaa kwa ajili ya kukomboa wana wa Israeli. Kwa hiyo sheria ya kuua mtoto wa kiume ilikuwa haimlengi kila mtu. Katika ulimwengu wa roho, shetani alishajua kwamba kama nitamwacha Musa azaliwe, Musa ataenda kuleta ukombozi kwa wana wa Israeli. Lakini siwezi kumlenga Musa moja kwa moja, ninapitisha sheria ambayo itawakamata watoto wote wa kiume. Manake ninachokitafuta mimi kama shetani, sitaki huyu mtu azaliwe, maana akizaliwa ataenda kufanyika baraka kwa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, shetani anajua kwamba kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yako, na endapo hivi vitu akaviacha vikazaliwa, hivi vitu vitamtukuza Mungu wako. Akiacha biashara izaliwe kwako, alafu hiyo biashara ikue, watu wataanza kuvutiwa na wewe, watakuja kukuuliza, chanzo cha mafanikio yako ni nini? Utawaambia, kwa kweli chanzo cha mafanikio yangu ni Yesu niliyokuwa naye. Ukisema tu hivyo, adui anaona namna ambavyo atapoteza watu wengi. Kwa kitu ambacho adui atakifanya, atahakikisha huyo mtoto au hiyo biashara au hicho kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako kisizaliwe. Na atatumia njia gani kisizaliwe? Atatumia njia ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Alitumia sheria kabisa ya kibinadamu ili Musa auawe. Kwa hiyo Mungu akiwa amekufanya kuwa mfanyabiashara mkubwa sana, yamkini mpaka wa kimataifa, kitu adui atakachokifanya, atakuachia hayo maono, lakini atahakikisha anakubana kwenye mtaji. Atakuachia maono yako vizuri, lakini atahakikisha hauzai, na atatengeneza mazingira ya kimwili. Kwa nini anatengeneza mazingira ya kimwili? Anataka usishtuke kwamba hilo jambo ni la kiroho. Unajua, kwa mfano unataka kufungua biashara, labda unaweza kufungua duka, alafu usiku kaota mtu kaja na mapembe, alafu kakwambia hautafungua duka. Ukiamka tu kesho yake unaanza kuomba, utaanza kwa jina la Yesu naenda kinyume na hii roho. Lakini akikubana kwenye mtaji, sio rahisi kushtuka kwamba hilo jambo la kiroho, si ndio? Hawezi kushtuka kirahisi, kwa sababu anakuleta kwenye level ambayo hautamuona yeye. Mimi nimekutana na kesi nyingi, mama anatafuta mtoto hospitali, wanamwambia kabisa, shida yako wewe ni hormone imbalance, hauwezi kupata mtoto kwa sababu ya hormone imbalance. Na huyu mama anaanza kutumia dawa, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne. Siku anahudhuria maombi linafumuka jini mahaba. Sasa sijui jini mahaba ndio inaitwa hormone imbalance sijui. Jini mahaba anasema sisi huyu hatumruhusu azae. Mnamwombea jini mahaba anaondoka, mama anashika ujauzito. Lakini angalia, sababu imetengenezwa kuwa ni sababu ya kimwili kabisa. Inakuondoa wewe kupambana na hilo jambo kiroho. Kwa hiyo utagundua utakuwa una wazo ndani yako, utakuwa una maono ndani yako, utakuwa una uhakika, yamkini hata watumishi wa Mungu walishakupa unabii wakasema kwa habari ya kitu kilichoko ndani yako, lakini watahakikisha mazingira ya kukileta hicho kitu kuwa halisi hakiwezekaniki. Ngoja nikuonyeshe kitu. Ukiangalia kwenye hii Biblia, mstari wa kwanza sheria inatungwa kutoka mlango wa kwanza. Mlango wa pili Musa anazaliwa. Mlango wa kwanza sheria inatungwa ya kuua watoto. Mlango wa pili Musa anafanyaje? Sheria ilikuwa ni kwa sababu ya nani?
Na unajua watu hawaelewi nguvu za giza zinapofanya kazi. Kuna mama mmoja alikuwa na changamoto sana kwao, na kitu ambacho kiliwekewa kwao hawatakiwi kujenga. Yaani mnaweza mkanunua viwanja ukawa na viwanja 6, 15, lakini hakuna kwao yoyote ambaye anaweza kujenga. Kwa hiyo mama aliona hilo ni tatizo. Kwa akaweka bidii. Kumbuka, akaweka bidii, sio maombi. Akaweka bidii, akapata hela. Alipopata hela, akaenda akasema, kwa sababu kwetu tuna shida ya kujenga, ili niweze kuiruka hili tatizo, ninaenda kununua nyumba. Nisije nikajenga alafu matofali yakaanguka. Naenda kununua nyumba. Kwa akaenda Kimara akanunua nyumba. Aliponunua nyumba akakaa miezi 6. Kama mnakumbuka nyumba zilizobomolewa Kimara kwenye barabara, nyumba yake ikawa mojawapo. Sasa ona, wakati tunaomba naye, mapepo mizimu ya kwao ina manifest, inasema tulimshangaa huyu. Baadaye shughulike na sisi, katuacha sisi kaenda kujenga. Ona tulichokifanya. Lakini angalia, nyumba zimepigwa X kwa sababu ziko barabarani na ni tamko la serikali. Sasa nguvu za giza zilichukua nafasi gani? Manake zilihakikisha zinamuongoza akanunue nyumba sehemu isiyo sahihi. Nyumba ikabomolewa. Na kama mnajua, wakasema hakuna nini? Fidia. Kama nguvu za giza zisinge manifest kumweleza kwamba wewe hiyo ni shida kwenu, sio rahisi. Umwambie ni shida ya kiroho, sio rahisi kuelewa. Kwa hiyo kuna mazingira yaliandaliwa rohoni, alafu yakaruhusiwa yaje mwilini. Farao likaja kama wazo kwamba lazima watoto wa kiume wauawe. Lakini shetani anajua kabisa hilo wazo kaliruhusu lipite kwa Farao kwa sababu Musa anatakiwa kufa. Nisikilize, mama yake Musa hakuzuiwa kushika mimba. Mama yake Musa hakuzuiwa kushika mimba, ila alitakiwa alichokizaa kisi exist. Hawakuzuia mimba. Hawana uwezo wa kuzuia wazo la Mungu na maono ya Mungu ndani yako, ila watakuja sasa kuhakikisha hicho unachotaka kukizaa kisiweze kusurvive. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana usipofahamu hivi vitu, unaweza ukawa unajitahidi, unakianzisha kitu kinakufa, unaanzisha kitu kinakufa. Wewe uwezo wa kuanza sio shida, lakini jiangalie ulivyovianzisha, ni kipi kimeweza kuendelea. Na ukishaona ni kuna hako kamfululizo, ninatamani sasa uanze kuangalia kwa jicho la kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu unafanya kwa ubora vizuri kwa kitaalamu, lakini kitu chako kinakufa. Alafu unaweza ukashare hayo mawazo na mwenzako, mwenzako akafanya akachomoka, akaenda wazo hilo hilo, mfumo huo huo, lakini mwenzako akaenda, wewe ukakwama. Kuna vita ambayo imekaa kwenye eneo la kwanza. Na nisikilize, kwa nini hii vita inakaa kwenye eneo la kwanza? Ukifanya mara nyingi kitu kikishindikanika, unaamua kuacha. Na ukiacha, imani yako kwenye hilo eneo inapungua au inapotea. Though unajua ni kitu ambacho Mungu kakuumbia, lakini ule ujasiri wa kukifanya unapotea. Sasa nisikilize, unaweza ukafanya kingine, na kwa sababu hicho kingine sicho Mungu alichokuumbia, adui akakaa kimya, ukasogea nacho.
Lakini kila ambacho anajua destiny yako imejiconnect kwenye hicho, anahakikisha anakubana kwenye hilo. Siku moja mtumishi mmoja wa Mungu aliniomba appointment ofisini. Anatokea Singida. Akanieleza namna ambavyo Mungu alimuita, namna ambavyo alitokewa kwenye ndoto, lakini pia namna ambavyo Mungu amekuwa akimtumia. Akanieleza kwamba ikafika kipindi akaamua kuanza huduma, lakini kila anapoanza huduma, huduma inaanza kukua. Huduma ikikua tu kidogo, yaani ndani ya hilo kanisa inatokea vita isiyokuwa kawaida. Inaweza katokea watu wakasema mke wa mchungaji ni mchawi. Na watu wanasema kweli, kwa sababu mtu anaota kalala, anamwona mama mchungaji anakuja kumkaba. Kesho anamsimulia muumini mwenzake. Anakaa baada ya siku nne mwingine anaota tena. Kwa watu wakaanza kufanyaje? Kaanzisha mara ya kwanza the same problem, mara ya pili the same problem. Na alikuwa professional, alikuwa ni mhasibu mzuri tu. Lakini aliamua kufuata wito. Alipoona kahangaika na muda unaenda, akamwambia mke wangu, ngoja kwanza tutulie. Tuachane na habari ya nini? Ya kanisa kwanza. Ngoja nikatafuta kazi. Akaenda akaajiriwa akiwa mhasibu. Alipoajiriwa tu alipata kibali kisichokuwa cha kawaida kazini. Lakini pamoja na kwamba anafanya kazi, anapata hela, maisha nyumbani yamesogea, lakini moyo wake unamwagika damu. Akasema siachi uhasibu, naanza kanisa huku, huku napiga na nini? Na uhasibu. Akaenda na kanisa, akaenda na kanisa. Safari hii hawakuleta wakasema mama mchungaji mchawi, wakasema mchungaji. Na ni kweli sio wanatunga, wanaota. Wewe pata picha, jana umekuja kwenye semina usiku jana unaota mimi nimekuja na kukandamiza shingoni. Ukija leo kwenye ibada unakuwa unaniangalia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Akaona isiwe shida, akaamua kuacha kabisa, akakaa kwenye ule uhasibu. Ilipoendelea kumtesa akaja, tukaanza kuomba. Tulipokuwa tunaomba, mizimu ya kwao ikapanda. Wakasema huyu Mungu kamuita kuwa mtumishi, lakini kwao wote wanaabudu kwetu, lazima walete sadaka, na huyu anataka kugeuza hii familia imtegemee huyo Mungu wenu. Sisi hatuwezi kuruhusu, hatuna shida na uhasibu, maana hautugusi, lakini hichi akikifanya ndipo maisha yako yanaenda kubadilika. Kwa hiyo sisi tunamwachia huko hatugusi, lakini kamwe hatakuja kufungua kanisa. Hawajamwachia kuwa na mawazo, hawajamwachia kuacha, ila walihakikisha kinakuwa destroyed. Ngoja nikupe mfano wa pili kabla sijaingia kwenye kundi la pili. Herode aliposikia kwamba kuna mfalme wa Wayahudi atazaliwa, Herode naye akatunga sheria, akasema, maaskari, nendeni kila sehemu, mkikuta mtoto yoyote wa kiume amezaliwa, fanyeni muweni. Sheria ilikuwa inamtafuta Yesu. Yesu angefanikiwa kuuawa akiwa mdogo, leo tusingekuwa tumekutana hapa. Manake kilichokuwa kimezaliwa kilikuwa kinaleta mapinduzi duniani na katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu wa ukubwa wa kile kitu ambacho Mariamu alikibeba katika ulimwengu wa roho, mawazo yakaletwa kwa Herode, alafu Herode akatoa oda. Lakini hiyo oda ilikuwa inamlenga Yesu. Na nisikilize, kuna watoto wengine wa kiume waliozaliwa pamoja na Yesu kwenye umri ule walikufa. Lakini kifo cha watoto wengine wote kilikuwa kinamlenga Yesu. Ndio maana malaika akamtokea Mariamu akamwambia, mkimbize mtoto, muondoe. Mungu akiweka kitu kikubwa ndani yako, giza huwa haliwezi kuruhusu hicho kitu kizaliwe. Na ndio maana Nilikufundisha jana, ndio maana inafika sehemu unakaa kwenye maisha, unajiona, una picha ya wewe unavyotakiwa kuwa, ila hauwi. Unakaa unajiangalia, unasema kwa kweli haya sio maisha ninayotakiwa kuishi. Kuna sehemu ndani yako roho yako inaona. Kwa nini inaona? Kwa sababu ni kitu ambacho Mungu alikiweka ndani. Lakini unashangaa kwa nini sichomoki? Kumbe katika ulimwengu wa roho kuna force ambayo ina dili. Na ikiwa ina dili na hicho kitu, inatengeneza mazingira ya kawaida. Yaani inakupa sababu ambayo ni reasonable. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hawa watu unakuta wanashindwa kuchomoa kilichoko ndani yao, na hata wakiweza kukitoa, wakati huo huo bado kidogo hicho kitu kinakufa. Na kikifa mara mbili mara tatu, mtu anakuambia yamkini Mungu hakuniumbia kwenye ile eneo. Na ndio maana ukijua unachokifanya ndicho kinakufa mara kwanza, kinakufa mara pili, badilisha mtazamo, angalia kiroho, ingiza na maombi huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kukifanya. As long as unajua this is my right path, endelea kupita kwenye hiyo njia. Pambana katika ulimwengu wa roho, endelea kuwa bora kwenye hiyo njia. Kuna siku hivyo vitu vitaachia. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hilo ni kundi la kwanza. Na ili kundi la kwanza, kwa sababu ya hizo resistance, unakuta anafanya vitu vingi. Leo anauza ice cream. Kesho ice cream wateja wajaja, anafungua mkaa. Anaweka mkaa. Anatoka kwenye mkaa, anaamua kuingia kwenye kilimo cha mahindi. Anashindwa kufanikiwa kwenye kilimo cha mahindi, anasikia kuna mbao Mafinga. Lakini kote huko anaweka hela, kote huko anaweka hela, kote huko anaweka hela, lakini hakuna matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kuna mtu nimezungumza naye. Nataka tuingie kwenye kundi la pili. Na kesho utaona wakati tunafanya maombi, kuna watu wengine nitapeleka tu mic usikie. Kusikia sio ili inifurahishe, wakati mwingine ili ujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu nguvu za giza zitapanda, zitasema huyu haruhusiwi kufanya hichi. Zitasema kabisa. Zitasema huyu hatakiwi, ni marufuku kufanya hichi. Nilikuwa naomba na kaka mmoja, nilishangaa sana. Huyo kaka amejiandaa na akafanikiwa kabisa kwenye maisha, lakini anashindwa kuoa. Na sio kwamba anashindwa kuoa, kila akiingia kwenye mahusiano, mahusiano yanaharibika. Lakini nilipokuwa nakaa naye, akawa ananionyesha list ya wadada ambao amekuwa nao kwenye mahusiano. Nikagundua wadada wote ambao alikuwa nao kwenye mahusiano wanafanana. Wengi wana rangi moja. Yaani wadada wote ni weusi ambao wanataka kuwaoa. Sasa nikamuuliza, akaniambia I'm very interested now. Mimi wadada weupe siwapendi kabisa. Lakini kila nikiingia mahusiano. Kwa hiyo sasa hivi nimefika, nikamwambia ngoja tuombe. Nilishangaa, nilipokuwa naombea manguvu ya giza akapanda. Akasema hivi, babu yake akasema, unajua sisi ukoo wetu ni wa chief. Na hata yeye sio mweusi, yeye ni mweupe. Kwetu sisi kwenye ukoo wetu ilikuwa tunaenda kijiji kimoja mpaka kijiji kingine, na mdada yoyote tukimkuta mweupe tunamvalisha kamba. Tukimvalisha kamba, huyo dada haolewi na mtu yoyote kwenye hicho kijiji mpaka aje kuolewa na yule aliyemvalisha kamba. Kwa sisi ukoo wetu wote tunatakiwa kuoa watu weupe. Yeye anataka nini kwa wadada weusi? Unajua kuna wakati mwingine ninaomba alafu ninacheka. Ukiliangalia tatizo ni la kimwili kabisa. Mara kakutwa na message, sijui mara ni. Yaani ni matatizo ya kimwili kabisa, lakini yote hayo yametengenezwa. Mahusiano yake yanavunjika, yanavunjika, yanavunjika.
Kwa kumbe katika hayo mahusiano, siku angekutana tu na mdada mweupe, mambo yangeenda. Kwa tukamwombea Mungu akamfungua, nikamwambia sasa ni ruksa, ukitaka mweusi utaoa, ukitaka mweupe utafanyaje? Kwa sababu kilichokuwa kinakuzinga ulimwengu wa roho hakiko tena. Shida kama kanisa tumepigwa sana kwa sababu moja tu, tunatumia macho haya. Tunaangalia vitu vyote kwa macho haya mawili. Tunaangalia vyote kimwili. Hata wenzetu wa dini ile nyingine, they are very smart. Kuna vitu wakiona wanaona hii sio hii. Kapunguzwa tu kazini, ameshushwa cheo. Kitu cha kwanza anaenda kupambana kwenye ulimwengu wa roho. Unasikia, ngoja tukaangalie. Si mnasikia gawabza? Ngoja nikaangalie. Ukimwona mtu namna hiyo, mimi kwangu ninamuona ni mwenye akili sana. Kwa sababu anajua kwamba ulimwengu wa mwili unaongozwa na ulimwengu wa shida. Moja tu ni kwamba anakoenda ni kwenye giza zaidi. Mungu atupe jicho la tatu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze kundi la pili. Geukia jirani yako muulize, uko la kwanza au umepona la kwanza? Sasa msiongee, tuko darasani. Mnanisikiliza mimi. Mara mwingine anaweza kusema, nimegundua ni mimi, unajua kile kisamvu. Kundi la pili ni wale wanaopigwa vita wasifurahie au wasione matunda ya kile kitu ambacho Mungu amewaombia. Wasifurahie au wasione matunda ya kile kitu ambacho Mungu amewaombia. Sasa hawa kundi la pili, shida yao sio kuanza jambo. Huwa kwenye kuanza hakuna shida, ila hakutakuwa na furaha wala hawatapata matunda ya kile ambacho wanakifanya. Sio shida, hawakuzuii wewe kuolewa, watakuruhusu utaolewa, lakini utakapoingia kwenye ndoa, kila siku utakuwa unajutia kile kiapo ulichokiapa mpaka kifo kitakapotutenganisha. Maana unaingia huko alafu unakuja kugundua ni bora sana ambapo haukuwa kwenye ndoa. Adui anakuacha, unakuwa na biashara inaenda, lakini biashara uliokuwa nayo ambayo ilitakiwa ikupe furaha na amani ndio biashara inayokuletea pressure mpaka unakufa. Kitu ambacho umekihangaikia kimekuwa ili kikupe amani, lakini matokeo yake, matunda ya kile kitu yanakuwa yanakuathiri kabisa. Naona mtu amefanya kazi kwa bidii na ndani yake amekuwa akitamani kuwa na gari zuri, ananunua gari zuri, gari kubwa, afu hilo gari linamuua kwa spidi. Na wakati siku zote neno la Mungu lasema baraka za Mungu hazina nini? Hazina majuto. Kuna watu maisha yao yamekuwa shida ni kwa sababu tu waliingia kwenye project, na toka wameanzisha hizo project maisha yao yote yamekuwa ni ya madeni. Hakuna furaha. Kitu alichoanzisha kimtunze, hicho hicho kitu kimemletea utumwa. Alianza vizuri, akaona kabisa anaenda kufanikiwa, akaenda akachukua mkopo, na wakati huo adui anakaa kimya. Unaenda kwa watu wa mikopo, wana verify kila kitu, wanakuambia unataka milioni 60, wewe una qualify hata milioni 80. Unachukua hizo hela, wametulia kimya, unaingiza kwenye biashara. Ukishaingiza kwenye biashara, ndio nguvu za giza zinajifunua sasa. Unaanza kuona kile ulichokitegemea sicho. Vitu vinaanza kukwama na vinakuwa ni vitu endelevu.
Mwisho wa siku ukikaa ukajitathmini, unaweza ukaliangalia jambo au ukaangalia project ukagundua maisha yako yanaharibika kwa sababu ya hiyo project. Nilikuwa na mtu mmoja ni kanisani kwetu, ni daktari, na ni daktari mkubwa sana. Aliajiriwa serikalini, baadaye akatoka, akafungua hospitali yake kubwa, akakopa hela za kutosha. Hospitali ni kubwa, ina vifaa vyote vizuri, kawekeza hela ya kutosha. Na wakati huo anatoka serikalini, kachukua zile hela zake, kila kitu kilikuwa kinaenda vizuri, kaagiza nje vifaa vimekuja. Na siku amefungua, ile miezi miwili ya kwanza ilikuwa ni furaha na burudani sio kwa kawaida. Then ghafla vitu vikabadilika. Mtu mwenye mitambo yote na hospitali zote anakuambia, mtumishi, kwa siku hospitali yetu ikiingiza 100,000 tunamshukuru Mungu. Sio dispensary mpendo, hospitali. Kuna tofauti kati ya dispensary na nini? Na hospitali. Akaanza kufikiri labda anahitaji kuongeza baadhi ya vitu, akauza magari yake baadhi, akauza nyumba yake, akaongeza. Lakini kila wanavyozidi kwenda na ile project ya hospitali, ndivyo hali inakuwa mbaya. Mama akaanza kuumwa kwa sababu ya pressure ya madeni na nini, usiku mzima hawezi kulala, anasikia maumivu ya kichwa. Wakasikiza somo YouTube, wakajua kuna shida, wakaja kuniona. Wanakuja kuniona, ananiletea karatasi ya listi ya madeni. Ananiambia, mtumishi, nimekuja sio tu tuombee tuweze kufunguliwa tulipe hayo madeni, nimekuja tu Mungu anisaidie niuze hospitali. Nisikilize, kuna wakati mwingine adui anaweza kukuonyesha jambo na akakaa kimya mpaka umeweka moyo wako na nguvu zako na akili zako kwenye hilo jambo, ndio anaonekana. Kwa sababu akikugusa kwenye level hiyo, moyo wako unaharibika. Ngoja tukuonyeshe kwenye neno la Mungu. Kitabu cha Waamuzi, nisomee mlango wa 6 mstari wa 2 mpaka wa 4.
Waamuzi 6 mstari wa 2 mpaka ule wa 4. Neno la Mungu linasema, mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena ni kwa sababu ya Midiani na wana wa Israeli waliifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi mepanda mashamba wa Midiani wakakwea, na Waamaleki na wao wana wa mashariki wakakwea juu yao. Mstari wa 4.
Nisomee mlango wa 6 mstari wa 2 mpaka wa 4, taratibu
Mstari wa 2.
mpaka wa 4.
Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya wana wa Israeli. Tena ni kwa sababu ya Wamidiani wa wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Mstari wa 3. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na wao wana wa mashariki wakakwea juu yao. Mstari wa 4. Wakapanga marago yao juu yao na kuharibu hayo maongeo ya nchi, hata ulipofika Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi, wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, na waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu.
Tuanzie kwa mstari wa 3. Anasema hivi: basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba. Nataka uikamate hiyo. Ikawa pale Waisraeli walipokuwa wamepanda Mashamba. Biblia haisemi ikawa wakati wanaandaa mashamba. Haisemi ikawa wakati wanawaza juu ya kulima. Biblia inasema hivi, basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ifikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Nisikilize kwa makini. Biblia inazungumza kitu kikubwa sana. Inasema wana wa Israeli walipokuwa wamepanda. Manake hawa Wamidiani maadui wa wana wa Israeli hawakuwazuia kwenda kutafuta mbegu, hawakuwazuia kuandaa shamba, hawakuzuia kwenda kutafuta mbolea. Walihakikisha wamewaacha wana wa Israeli wakajiona wana amani yote, alafu wakawaacha wakapanda mazao yao. Kwa lugha rahisi Biblia inazungumza, inasema hivi, maadui zao hawakutaka kuwazuia wao kulima, walikuwa wamelenga kuvamia mazao yao. Walikuwa wamehakikisha wanajihusisha na matokeo. Kundi la pili ambalo ninalizungumzia sio watu ambao wanashindwa kuanza jambo, ila adui anahakikisha hawatapata matokeo kwenye lile jambo ambalo wanalifanya. Adui kawaacha shamba limeandaliwa, kama walikuwa wanatumia ng'ombe, wamelima kila kitu. Imefika sehemu akasema, wow, sasa ninasubiri kuvuna. Na unajua watu ambao wamelima wanaelewa. Kuna wakati mwingine ukienda shambani kwako, mimi mwenyewe ni mlimaji. Kuna wakati ukienda shambani kwako ukiangalia, wakati watu wote wanaona mahindi, wewe unaona hela. Hata jamani mahindi yamekuwa, lakini wewe ukiangalia eka moja, yani kuna hela ziko kichwani. Wao wanaona mahindi, wewe unaona, ukiangalia maharage jinsi yalivyo yakitoa maua, yani unaona kabisa hizi 600,000. Ukikaa kabisa milioni 3, milioni 4. Adui hajawazuia wao kupanda. Adui anakuacha utumie nguvu yote, utumie akili zote, wekeza kwenye hicho unachokifanya. Kwa maana Wamidiani walikuwa wanawaona wanavyojiandaa, wanawaona wanavyolima. Alafu ilipofika kipindi wanatakiwa kuvuna, ndio wakaja kuwavamia. Na nisikilize, hawakuvamia tu mazao. Ukisoma, nisomee ule mstari wa 4.
Mstari wa 4. Wakapanga marago juu yao na kuharibu hayo maongeo ya nchi hata walipofika Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda.
Biblia inasema hawakuacha riziki yoyote. Walipoona wamemaliza tu kulima, wanajiandaa kuvuna, wakaja kuwapiga. Hawakuacha, Biblia inasema hawakuacha riziki yoyote. Mimi nilifikiri watabeba mahindi na maharage, lakini ukisoma hapo wamebeba paka ng'ombe na mbuzi na kondoo. Manake nini? Adui anaweza akakuacha ukaanza project, akaipiga hiyo project moja, lakini akiipiga hiyo project anajua akiipiga hiyo madhara yake hayaishi kwenye hiyo project moja, yanashuka mpaka huko chini. Ndio maana kuwa makini sana inapofika mahali kwenye maisha unaanza kusikia mawazo ya kuuza vitu vyako. Unaanza kufikiria kuuza viwanja, Nasikiliza, ukianza hivyo vitu waga haviishi. Unauza gari, unauza kiwanja, unaendelea, unauza, unauza, kumbe ni roho ya umaskini na kutafuta. Inaenda taratibu, hauwezi kushtuka. Utakuja kushtuka wakati kila kitu kimeenda. Anasema hawa Wamidiani wakawaacha. Imagine jasho ulilolitumia kulima, alafu anakuja tu mtu anachukua vyote. Mimi najua kilimo. Kuna wakati nafikiri tukiwa chuo nilikuwa na rafiki yangu mmoja anakuja kufundisha hapa, anaitwa Godfrey G. Tulilima pilipili kule pwani pwani kule. Tumelima pilipili shamba kubwa zuri. Mara ya kwanza tukavuna pilipili za kutosha. Madalali wa Kariakoo, tulikuwa tupeleki Kariakoo, madalali wanaenda shambani wanagombaniana, tunapanga bei. Tukavuna mara ya kwanza, tukavuna mara ya pili. Mara ya tatu, pilipili nzuri hawataki kuzinunua. Wanakuja wanasema nzuri kweli kweli, hawataki. Yaani bei wanaoitaka unaweza ukatamani kumpiga mtu kwenzi. Lakini ndo ana hela, wewe una nini kabisa? Na mimi nikasema mimi siuzi. Nikavuna zote, nikasema nitaenda nazo nyumbani. Nikifika kule nyumbani nitatafuta wateja. Nikabeba magunia ya pilipili nikaenda nayo nyumbani. Siku ya kwanza, siku ya baba akaniambia, sasa mwanangu, unajua tatizo hicho kilimo ulicholima. Ungekuwa umelima machungwa tungekula. Sasa umejaza pilipili hapa nyumbani. Alafu nakuomba uzitoe kwa sababu hali ya hewa ya humu ndani. Unajua pilipili zikikaa. Nikaona isiwe shida. Siku kanisani kulikuwa kuna siku za nini zile wanaita matoleo sijui na nini. Nikasema mchungaji, mimi nakuja tunataka kutoa zawadi kwa kila muumini. Nikachukua tukafunga vifungo laini vile. Nikajaza jaza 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 pilipili kila kifungo. Siku tukaenda kanisani nikaanza kugawa kwa kila muumini. Basi tukakosa wateja ikawa hivyo. Tukaenda kama wiki tatu shambani. Tumefika shambani kwetu, tumepaki gari, tukapapita, tunaenda kutafuta shamba. Kwa sababu lile shamba lililokuwa zuri limekuwa la kaki, limekauka. Kwa hiyo tunaelekea kwenye shamba la kijani, tumefika kule tukamkuta owner. Kaangalia, mbona shamba letu ni hili, lakini mbona hichi sio cha kwetu? Kuna kuuma moyo ukiwekeza nguvu na akili kwenye jambo. Sasa adui ndo anapapenda hapo. Anakuacha unaanza, unawekeza, unaweka nguvu nyingi sana, alafu anatafuta sehemu ya kukukona. Akikukamatia hapo lazima imani yako itayumba. Wamidiani walihakikisha wamewachia wafanye vyote. Lakini walipokuja wakawapiga, wakachukua mavuno yote, lakini hawakuishia kwenye mavuno, wakasogea kwenye ng'ombe, wakasogea kwenye mbuzi, wakaenda zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa lazima ujiangalie. Kuna watu ambao wanaangukia kundi la pili. Hawa ni wafanyakazi bora sana, wanaweka bidii, wanaweka nguvu, lakini hawapatagi matokeo ya kile wanachokifanya. Hakunaga ongezeko kwa kile anachokifanya. Hata kama ni kazini ameajiriwa, huyu anaweza akafanya kazi mpaka ule muda wa nyongeza, lakini mwisho wa siku anasifiwa rafiki yake ambaye hakufanya. Na wakati mwingine bidii hiyo aliyoifanya inamtokea puani. Jina la Bwana libarikiwe. Tunatamani sana, ni bora hivi vitu vitokee na nyuma yake zisiwepo nguvu zozote za giza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama kunahusisha nguvu yoyote ya giza, kesho tunaenda kudili nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mwingine anasema mimi sio kundi la kwanza tu, mimi ni kundi la kwanza, la pili, na angeongeza la tatu ningekuwemo. Simama hapo ulipo. Nimeamua kukufundisha siku zote mbili bila kuingiza kwenye maombi maalum tu. Nilikuwa nataka uelewe. Bwana Yesu asifiwe.
Nilikuwa nataka uelewe, lakini pia ujitathmini ili ujione. Na ndio maana wakati nakufundisha kuna picha ulikuwa unajiona. Unasema huyu mtumishi hapa anapoongea ni mimi. Na ikishafika level hiyo, sehemu yangu mimi nakuwa nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu Mungu huwa anataka niwafikishe watu. Nikishawafikisha watu kwenye hiyo sehemu, Mungu mwenyewe huwa ana take over. Ndio maana nakwambia siku ya kesho sitafundisha chochote. Siku ya kesho tutaabudu, tutamsifu Mungu, alafu nitamwambia Roho Mtakatifu, wote waliokuja hapa ninawakabidhi mikononi mwako, shughulika nao. Na nikishamwambia hivyo, utaona kitu ambacho ataanza kufanya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mpango wa Mungu kabisa sisi tufike mbali tunaomfahamu Mungu sana. Sisi ndio tunatakiwa kuwa mifano kwenye kila eneo. Chochote ambacho Mungu kakuumbia ndani, Mungu anatamani wewe ndio ukawe role model kwenye hilo eneo. Kama Mungu kakufanya kuwa mwalimu wa shuleni, Mungu anatamani ukawe role model kwenye hilo eneo. Uje kukaa ukatafakari katika miaka yote uliyosoma, kuna walimu ukiwakumbuka unawaadmire. Manake hao walimu walifanya kazi ya walimu kwa ile nafasi Mungu aliyoiweka ndani yao. Na kwa sababu hiyo wanatofautishwa na walimu wengine wote. Tunatamani kilichoko ndani yako. Kama umekuwa ukipigwa vita kwenye kuanza, Mungu akupe neema uanze. Na kama ulikuwa unaanza vinafeli, Mungu atatusaidia. Nakwambia tutakapokuja kukutana sijui mwezi wa ngapi, mwezi wa ngapi huko, utakuwa na neno la ushuhuda. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka tumwabudu Mungu. Tuongoze kwenye nyimbo moja ya kuabudu. Alafu nitakulidi kwenye maombi mafupi ya kujikabidhi kwa ajili ya kesho. Tutatoa sadaka, alafu tutairisha ibada yetu. Karibu.
Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Hebu mwambie Bwana, alipo Yesu, alipo Yesu, yote yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Hebu imba tena. Alipo Yesu, alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yote alipo Yesu, alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Oh, yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana, yote yanawezekana, yanawezekana, oh, yanawezekana.
Nataka ufuatilize hichi ninachokisema. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako ambalo umeliachia ndani yangu. Asante Bwana kwa sababu umezungumza na nafsi yangu. Kuna maeneo nilikwama, lakini kuna maeneo nilishindwa kuongezeka. Kuna maeneo nilikwama, lakini kuna maeneo nilishindwa kuongezeka. Lakini umelituma neno lako kwa ajili yangu, na ninafahamu, nina uhakika siku ya kesho Ni mimi uliyenikusudia. Ni mimi uliyenikusudia. Utanifungua. Utanifungua. Chochote kinachozuia mafanikio yangu, nguvu yoyote ya giza haitaweza, maana Roho wako Mtakatifu atashuka ndani yangu kama moto lao, kama moto lao, kama moto lao, na kazi zote za adui zitaenda kushindwa. Ninajikabidhi kwenye madhabahu yako, ninajikabidhi kwenye mikono yako. Dharura yoyote itakayofanya nishindwe kuhudhuria, kila mipango, kila mikakati adui atakayoinua isifanikiwe, isifanikiwe kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu nimeamini umepokea maombi yangu. Ni katika jina la Yesu ninaomba nikiamini. Amen. Amen. Unaweza kuketi.